Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Kipindi cha Grace na Asili Yangu kinazungumzia masuala mazima ya urembo, lakini si urembo tu, hata utanashati. Ukivaa vizuri pia ukipendeza, wewe bado unakuwa mrembo. Kwa hiyo nikushauri kwamba jikite kwa kutumia hivi vipodozi vya asili, ambavyo vipodozi hivi vimetengenezwa kwa kutumia mazao mbalimbali ya asili, matunda mbalimbali, asali hizi ambazo tunakula. Watu wengi wanaamini kwamba asali ni kazi yake ni kuitengenezea labda chai, kuipaka kwenye mkate, lakini no, Grace Products wakavumbua kwamba asali pia inaweza bado ikawekwa kwenye lotion, inaweza kuwekwa kwenye mafuta na ikapendezesha ngozi yako na ikawa nzuri na nyororo wakati wote. Je, vipodozi hivi vinapatikana wapi? Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, kwenye famasi zote, kwenye supermarkets, kwenye maduka mangi mangi, hata duka lililoko hapo jirani kwako, ukiulizia tu vipodozi vya Grace na utaweza kuvipata. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho, na ofisi inafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za jioni. Ofisi yenyewe inatazamana na geti la kutokea madaradara. Mbele yako utaona kuna gorofa refu, gorofa ya kwanza, basi hapo ndipo ofisi za Grace zinakopatikana. Lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Unaweza kujifunza huko vitu mbalimbali kuhusiana na ngozi yako, kuhusiana na vipodozi gani ambavyo utumie ili ngozi yako iweze kuwa nzuri, lakini nywele yako iweze kuwa nzuri. Andika tu Grace Vipodozi, utapata Facebook na utapata Instagram, na akaunti nyingine ya Instagram andika tu official_grace_products. Tupate break fupi.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawa sawa ya meno ya wakubwa na ipo sawa sawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapo kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products, na mimi utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale utakapofikia tamati. Mada yetu ya leo tunataka tuangalie zaidi madhara ya viambato sumu kwenye mfumo wa homoni. Nipo hapa na daktari ambaye daktari huyu atakwenda kutujuza mengi zaidi kuhusiana na viambato sumu vinahusika vipi mpaka kuleta matatizo tofauti katika homoni za kwetu. Lakini dokta, karibu sana.
Yes. Nashukuru sana.
Yeah, habari za siku nyingi.
Nashukuru sana. Namshukuru Mungu na kikubwa
Nimefurahi kukuona. Alafu unazidi kuwa kijana zaidi.
nadhani ni kwa sababu nimeamua kujitunza kwenye urembo wa asilia.
Umeona eh?
Yeah, hii ndio siri pekee.
Na naamini hata leo watazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu wamefurahi sana leo kukuona, maana muda mrefu sana umepotea.
Ni kweli.
Lakini naamini kwamba yote ni heri. Basi mtazamaji, napenda kutufahamu jina lako.
Ni kweli.
Hebu tukumbushe jina lako.
Yeah, this is Great Dr. Rogers na actually mimi ni mtaalamu wa afya ya binadamu na kwa sasa huwa ninafanya tu kazi zangu kama independent partner kutoka kwenye kituo cha Twins Traditional Medicine. Kwa hiyo leo nitakuwa hapa kuzungumza na wewe mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu ili uweze kutambua kwa kina kabisa nini changamoto ambazo pengine urembo usio na tija ama vipodozi viambato sumu Vinaweza changia kwenye kuharibu mifumo fulani fulani ya homoni kwenye mwili wako, pengine kupelekea matatizo ya kiafya. Kwa hiyo tutakuwa wote tukilijadili hilo.
Ya, nikushukuru sana Dr. Roger. Umesema kwamba kuna madhara fulani fulani ambayo yanaweza yakasababishwa na vipodozi vya viambato sumu hasa katika mfumo wa homoni.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Lakini naamini kwamba mtazamaji kuna mwingine haelewi nini maana ya homoni.
Yeah.
Na kuna mwingine pia anasikia tu viambato, viambato sumu, viambato sumu, viambato sumu.
Okay. Yeah.
Natamani tuanzie hapo kwanza, alafu tujikite zaidi kwa kujua zaidi sasa visababisho
Yeah. Yeah.
yani vinakujaje kwa kupitia hivi viambato sumu.
Yeah.
Kwanza tutambue kwamba vya homoni ni nini.
Yeah, ni kweli. Kimsingi mfumo wa mwili wa binadamu umeumbwa na vitu vingi sana ndani yake.
Mm.
Na moja kati ya vitu ambavyo huwa vinapatikana ndani ya mfumo wa mwili wa binadamu ni homoni.
Mm.
Naomba niseme jambo moja tu ambalo ninaamini ni jambo la kawaida sana sana kwa wakina mama, na jambo kama la kupata hedhi. Hii ni matokeo ya mfumo wa homoni ndani ya mwili.
Mm.
Ama ugonjwa kama kisukari inawezekana pia ni matokeo ya mfumo wa homoni ndani ya mwili.
Acha masiara bwana.
Ni kweli, na ndio maana pengine watu wanaoumwa sukari kwa kushindwa kutibu kwa dawa za kawaida huwa wanagewa sindano ya insulin kuchoma.
Mm.
Na insulin ni homoni inayopatikana pia ndani ya mwili. Kwa hiyo kwa lugha nzuri, homoni ni vichocheo ambavyo hufanya kazi zake ndani ya mwili kuusaidia mwili kufanya shughuli zake za kila siku kwenye mifumo ya kawaida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio jambo geni labda kwa sababu ya kulisikia, lakini ukifuatilia jinsi gani homoni huwa zinashiriki kwenye shughuli mbalimbali za miili yetu, utagundua homoni ndio msingi wa sehemu kubwa sana ya vitu vingi ambavyo mwili huwa unavitegemea.
Mm.
Kwa hiyo tunapozungumzia homoni kwa lugha nzuri ni hiyo, ni aina ya vichocheo ambavyo kemikali za vichocheo zinazopatikana ndani ya miili yetu ambazo kwa njia moja ama nyingine ndizo zinazoshiriki taratibu fulani fulani za kutengeneza vitu ama kuchakata mifumo fulani fulani ya mwili ndani ya miili yetu.
Mm. Mm. Makubwa.
Yeah.
Nitakuuliza swali lingine baadaye kwa sababu mi mwenyewe nilipitia madhara fulani kwa sababu ya vipodozi vya viambato sumu, hatimaye nikaambiwa kwamba ndio vimesababisha kulikuwa kuna kivimbe fulani kwenye kichwa changu, nafikiri hii story unaifahamu, lakini nikaambiwa ni kwamba imesababishwa na vichocheo vya viambato sumu ambavyo nilivitumia kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikapelekea sijui vitu hivi kuota sijui nini nini nini.
Okay. Yeah.
Huko mbele nitatamani uongee ili mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu ambaye leo yeye bado anatumia viambato sumu, basi aweze labda kuogopa na kuona kwamba kumbe viambato sumu naweza nikavitumia muda mfupi, nikapendeza, lakini madhara yake baadaye huwa yanakuwaga mabaya, si ndio?
Yeah. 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 Na vikaleta athari. Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Okay, na tukizungumzia kwa kidogo tu, kwa kifupi tu, viambato, mtu anapozungumzia viambato sumu huwa anamaanisha nini?
Yeah. Yeah. Anaposema tunaposikia neno viambato sumu kwa mujibu wa taratibu na sheria za utengenezaji wa vipodozi, naamini wewe kama mtengenezaji vipodozi asilia unafahamu kwamba TMDA wana zile policy na regulatory ambazo huwa wanawaongoza ninyi watengenezaji wa vipodozi mzitumie kwenye kutengeneza formulations za vipodozi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa viambata sumu ni moja kati ya kemikali ambazo zimezuiwa kuingizwa ndani ya vipodozi.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu tayari zilishafanyika research na zikaonyesha wazi kwamba aina hizi za kemikali zikitumika kwenye vipodozi zina madhara aidha ya moja kwa moja kwenye afya ya mwanadamu ama ya baadaye kwenye afya ya mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo viambata sumu tunasema ni kemikali hatarishi ambazo hazipaswi kutumika kwenye vipodozi ama vyakula anavyovitumia mwanadamu.
Mm. Sasa kwa nini watu wanatengeneza kama unajua kabisa hivi viambato sumu sio kitu salama, lakini kemikali zake zinatengenezwa, eh?
Yeah.
Zikishatengenezwa, nikimaanisha inatengenezwa kama malighafi, afu matokeo yake ndio hivyo, sisi tunavichukua, tunaanza kutengeneza vipodozi, tunaanza kuwapaka watu, tunaanza kuwaumiza watu.
Yeah. Ngoja niseme
Mpaka naogopa, kwa nini sasa kemikali kali zinatengenezwa?
moja kati ya kiambata sumu, zebaki ama mercury.
Mm. Mm.
Zebaki pia hutumika kwenye kutengeneza vipimia joto vile vile yeah.
Ndio kazi yake special. Kupima joto.
Kwa hiyo kwenye upatikanaji joto la mwili kama kile thermometer, yes, ni lugha nzuri kuitumia.
Mm. Kupima joto lipi sasa, za kama ile thermometer? Yes. Uh-huh. Ah, okay.
Kwa hiyo inawezekana kabisa malighafi zilitengenezwa kwa lengo tofauti la matumizi.
Mm. Mm. Mm.
Isipokuwa wanadamu tuko curious, tuna ubunifu kidogo, tunachakata, tunaangalia huku na kule, na mara nyingi sana ukijaribu kutafiti, watu wengi ambao huwa wanatumia vipodozi vya viambato sumu Lengo ama nia na madhumuni yao ni kupata rangi nyeupe, ule weupe wa ngozi yao.
Mm.
Kwa hiyo kitu kama mercury, kama zebaki ni hatarishi pale ambapo unakitumia wewe kutaka kupata weupe wa ngozi yako, lakini ni salama pale ambapo kimetumika labda kutengeneza thermometer.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye malighafi naamini ni changamoto tu ya jinsi gani wanadamu tumeamua kuchagua jinsi tunavyohitaji kuitumia, lakini vinginevyo malighafi hizo hizo huwa zina faida kubwa sana kwenye upande mwingine wa sayansi ambao huwa tunahitaji kuvitumia pia.
Mm. Mm. Kwa hiyo sisi watundu sana tunatafuta weupe kwa kitu ambacho baadaye kinakuja kutuumiza.
Inawezekana.
Sasa kwa nini madaktari elimu hamuitoi nyie?
Ni kweli.
Unakuta kina mama wajawazito, sawa, kwa sababu ya kujifunza huko nyuma na vitu vingi umenifundisha wewe na madokta wengine mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilikuwa najaribu kuwaulizia kwamba vinahusika vipi kumuumiza mtoto, si ndio?
Yeah.
Sasa nyinyi kama madaktari, watoto wanakuwa, kina mama wanakuja hospitalini wakiwa wajawazito, na mtu ambaye anajichubua, of course, ukimwangalia unamjua kabisa, anaonekana hata kwa macho, sawa.
Yeah. Yeah. Ni kweli. Yeah.
Sasa mbona hamtusaidii? Mimi naamini kwamba mngekuwa madaktari mnapiga kelele, sidhani kama leo kungekuwa na mama ambaye akipata ujauzito basi atakuwa bado anashiriki au kuendelea kutumia vipodozi vya viambato sumu, kwa sababu kama hivyo kuna madhara ambayo yanakuja kutokea baadaye kwa mama mwenyewe, kwa mtoto, hata kwa baba pia, sawa.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Sasa nyinyi madaktari, mbona mimi nikiwaangalia watu wengi wanakuja na ujauzito, lakini mnachukuaga hatua gani?
Yeah. Yeah.
Yaani mimi sijaelewa, mnaongea kweli nyinyi madaktari au mnaona tu kwa sababu mtu atajijua mwenyewe, lakini hamtaki kumuokoa mama na mtoto pamoja na baba?
Yeah. Na uzuri. Yeah.
Inawezekana hata na wewe mke wako unaweza kukuta naye ni mke wako, lakini anatumia viambato sumu, na unaweza pia ukanyamaza bado na ukiwa kama daktari.
Ni kweli. Yeah, mi naamini jambo moja kwanza.
Mm.
Kabla ya kuifanya kazi yangu kama daktari, naamini kwenye utayari wa kupokea elimu.
Mm.
Kwa hiyo mara zote pale ambapo labda huwa ninajaribu kuzungumza na wagonjwa, hata kama sio wagonjwa, watu tu walionizunguka, nikijaribu kufikisha elimu ya aina fulani, huwa ninatazama utayari wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia moja kati ya changamoto ambazo ninaamini huwa tunakutana nazo watu wa huduma ya afya, ukiacha kuzungumzia masuala ambayo tunapaswa kuzungumzia, pengine ni utayari wa Watanzania kupokea.
Mm. Mm. Mm.
Wengi wetu tuko tayari kusikia kwa sababu yamesemwa, lakini kuyafanyia kazi na kuanza kuyaishi, wachache sana ndio ambao huwa wanafanya maamuzi.
Wewe kama wewe unapokutana na kina mama kama hawa unaozungumza nao, mapokeo yao yakoje?
Yeah.
Anakuona dokta huyu vipi, ananichunguza sana au anapokea, unamuelewesha, anaelewa, na siku nyingine akirudi anakuwa ameachana na vile vipodozi. Ni vipi mapokeo yako unavyoyapokea kwa wakina mama wajawazito ambao wapo kwenye ugaibu?
Mimi yeah. Mimi nina shuhuda nzuri, na shuhuda yangu ni kwa sababu pia muda mrefu nimekuwa nikifanya vipindi kwenye ma TV na maredio kuzungumza juu ya athari za kemikali fulani fulani kwenye afya za mwanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kauli yangu ninapozungumza na mtu kidogo inakuwa ni ya tofauti pengine labda na mtu mwingine ambaye hajawahi kuonekana kabisa akitoa aina fulani fulani ya elimu.
Mm.
Kwa hiyo upande wangu na shuhuda za watu ambao wamewahi kunifikia ofisini kwangu, walikuwa wanatumia vipodozi viambato sumu, lakini baada ya kuwapa elimu ya jinsi gani wanaweza kuacha na nini wafanye baada ya kuacha, nina kundi la watu wengi sana nyuma yangu ambao wananishukuru baada ya elimu hii.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu naweza sema imenisaidia sana kwa jinsi ninavyoizungumzia, lakini pia wapo Watanzania ambao wamenufaika kwa kunisikia.
Mm. Mm.
Mimi binafsi ninaamini hilo na sababu shuhuda nazo. Kwa hiyo upande mwingine wa wenzangu, watu wa huduma afya wenzangu, siwezi kuwasemea wao, lakini ninaamini mimi ninaifanya kazi ambayo kwa njia moja ama nyingine ni kazi yangu kuhakikisha kwamba ninawaelimisha Watanzania waepuke vitu ambavyo vinaweza vikaleta madhara kwenye afya yao na urembo kwa ujumla.
Mm. Basi uko dokta mzuri sana. Natamani siku moja uniletee hawa ambao uliweza kuzungumza nao na wakanufaika na hii elimu na wakaachana na viambato sumu.
Yeah. Yeah.
Waje tukae hapa mezani tuzungumze, na mimi nitakuelewa.
Kwa ridhaa yako. Yeah.
Lakini sio unaniambia tu nazungumza, lakini mimi nikiwaangalia nakutana na wengi tu, kila mjamzito tumbo kule, viambato sumu hivyo, nywele kaweka dawa.
Yeah. Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Wakati mnasema kwamba mama mjamzito mara nyingi hatakiwi pia Kuweka dawa kwenye nywele, hatakiwi kuwa akiwa mjamzito, hatakiwi pia kuwa anatumia viambato sumu.
Weka dawa. Ni kweli kabisa. Yeah. Kabisa.
Natamani elimu hii dokta, tuendelee kuiongea kwa mapana zaidi, kwamba baadaye kipindi kingine tuje tuangalie kwenye nywele, mtu ameweka dawa kwenye nywele inahusika vipi kwenye tumbo la mama ambaye kambeba mtoto tumboni.
Yeah. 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 Kwenye tumbo. Yeah. Ni kweli.
Japo tunajua kwa kiasi kwa madhara ambayo mama mjamzito ambaye anatumia viambato sumu vile vya kujipaka, lakini anawezaje kumdhuru mtoto.
Yeah. Yeah.
Ila nataka nije nielewe baadaye kwa nywele, dawa za nywele, ili mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu ambaye anafuatilia hivi vipindi aje ajue baadaye kwamba tayari anapojijua kwamba mjamzito au anapotaka kuanza kujiandaa kwa ajili japo tunasikiaga tu tayari kitu kimeingia.
Ni kweli. Yeah. Kushika ujauzito. Tayari.
Yaani kwa Watanzania wengi bado hatujawa na ule ufahamu kwamba sasa najiandaa tayari kwa sababu ya kupata mtoto.
Yeah. Yeah.
Tunasikia tu tayari mate umeanza kutema nini, vichefuchefu, hali mbaya nini, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Tupate break fupi.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace sawa sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya sawa sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya sawa sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawa sawa ya meno ya wakubwa na ipo sawa sawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Bado niko na Dr. Roger, si ndio Dr. Roger?
Yeah.
Ya, hapo mwanzo tulizungumzia kwamba umezungumzia kwa habari ya homoni.
Yeah.
Sasa nataka kufahamu hivi viambato sumu vinahusikaje kwenye mfumo mzima wa homoni?
Yeah. Ni kweli.
Yeah.
Sawa. Sasa kwanza mwanzoni tumesema viambata sumu ni aina ya kemikali zisizo rafiki na mwili.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine, hii statement pekee inajitosheleza kabisa kwamba aina hizi za kemikali sio rafiki na mwili.
Mm.
Vinaingiliaje sasa kwenye homoni? Mara nyingi sana huwa tunajisahau kitu kimoja.
Mm.
Kwa mujibu wa taratibu, sheria na sera za utengenezaji wa vipodozi, kipodozi hakipaswi kuwa na kemikali ambazo zinaweza kuingia chini ya ngozi hatimaye kufika ndani ya damu, kwa mujibu wa taratibu za sheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zikifuatwa aina hizi za taratibu, viambata sumu tunaviweka pembeni.
Mm.
Lakini kwa sababu tunazungumza juu ya viambata sumu, viambata sumu ni aina ya kemikali ambazo zinaweza kukiuka hizi sheria. Kwa maana ni aina ya kemikali unayoweza kupaka kwenye ngozi.
Mm.
Sawa, baada ya kupaka kwenye ngozi, kemikali ile ile ikaweza kwenda chini ya ngozi na tena chini ya ngozi, pengine kufikia misuli ya damu na kuingia ndani ya damu.
Mm. Sasa tunataka tufahamu hapo. Mimi naipaka juu, si ndio?
Yeah. Juu, yeah. Yeah.
Sasa wewe unaniambia tena kwa habari inaingia ndani.
Yeah.
Inaingia ndani kivipi? Inapitia wapi?
Mfumo wa ngozi jinsi ulivyoumbwa tunasema upo selective, yani una selective barrier.
Mm.
Yani kuna sehemu kati ya ngozi ambayo huwa inachagua kwamba haya mafuta yaliyopakwa hapa yaje hapa chini kwa ajili ya kupunguza labda punye ambalo liko hapa, au kwa ajili ya kupunguza labda mwasho ambao uko hapa, au kwa ajili ya kupunguza labda vipele.
Mhm. Okay. Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini hii layer ya ngozi ambayo huwa inachenjua na kuchagua vitu ambavyo tumevipaka kutoka kwenye mafuta, baadhi ya kemikali inashindwa kuzizuia zisiende mbali zaidi ya hapa zilipopakwa.
Mm. Okay.
Kemikali hizi ndio viambato sumu. Kwa hiyo zile ambazo zimeshindwa kuzuiwa na selective barrier of the skin, yani ile layer ambayo huwa inafanya uchaguzi wa kipi sahihi kipi sio sahihi kwa ajili ya ngozi, kemikali hizi zinaweza kwenda mbali ya pale.
Mm. Yeah. Mm.
Mbali ya pale ndipo zinapoweza kwenda kuingia ndani ya mfumo wa damu, na baadhi ya hizi kemikali kiutaalamu zinaitwa endocrine disruptors.
Mm.
Endocrine disruptors ni aina zote ya kemikali ambazo zinaweza kukanganya mfumo wa homoni. Mwanzoni wakati tunazungumza nimesema homoni ni aina ya vichocheo ambavyo vinapatikana ndani ya mwili na vinasaidia miili yetu kufanya shughuli zake kwenye mfumo wa kawaida kabisa. Kwa hiyo kitu chochote kinachoweza kuharibu mfumo huu wa homoni kwa njia moja ama nyingine huenda ikaleta madhara tofauti ndani ya mwili. Moja kati ya homoni ambayo naweza nikaizungumza labda kwa uharaka ni luteinizing hormone ama follicle stimulating hormone.
Ndio nini?
Ni aina ya homoni ambazo mwanzoni kabla mama hajapata hedhi labda, hizi ndio homoni ambazo huwa zinahusishwa kwenye kuanza kuandaa ile taratibu ya hedhi.
Mm. Mm.
Na tafiti zimewahi kufanyika, watu wa dermatologist, wataalamu wa ngozi wanasema element kama mercury ama zebaki inaweza kuharibu mfumo ambao hutumika kuzalisha aina hizi ya homoni. Kwa hiyo kuharibika kwake ni moja kwa moja mama ataanza kuona impact ya kukanganyika kwa siku zake za mwezi kwa ama hedhi, which is haya tunasema ni matokeo ya kuharibika kwa homoni.
Mm.
Kwa hiyo tunapoizungumzia homoni tukaihusisha na viambata sumu, tunaitazama kwenye picha hii kwamba ni aina ya kemikali ambayo imepakwa kwenye ngozi, lakini kwa sababu sio kemikali sahihi ya kutumika, kemikali ile imeweza kufika ndani ya damu.
Mm.
Na moja kati ya madhara ambayo aina hiyo ya kemikali inaweza kufanya inapokuwa ndani ya damu ni kuharibu mfumo wa vichocheo ndani ya mwili. Matokeo ya uharibifu wa mfumo wa vichocheo ndani ya mwili ni matokeo ya kama hedhi kuto kukaa sawa, vivimbe ndani ya nyumba ya uzazi, bleed zisizo na msingi, kukauka kwa ute kwenye njia ya uzazi, sehemu za asili, miwasho na vitu vinavyofanana na hivyo.
Sehemu za siri. Kamka tu. Mm. Mm.
Kwa hiyo haya ni madhara ambayo pengine yanatokana na kukanganyika kwa homoni ambapo inawezekana kwa kiwango kikubwa sana kumechangiwa na matumizi ya vipodozi vya viambato sumu.
Kwa maana moja dokta, tuseme kwamba viambato sumu mara nyingi kazi yake ni kukausha zile sehemu ambazo zinatakiwa ziwe no, tusaidie kwa sababu naamini kwamba watu wengi wanapenda kwenda kwa madaktari.
Yeah. Yeah.
Sawa, mimi dokta, sehemu zangu za siri ziko kavu sana, ninapokutana na mwanaume naumia sana, mpaka kuna wengine wamekimbia ndoa.
Yeah, ni kweli. Kavu sana, yeah. Yeah, yeah.
Hata wengine nilikuwa naongea nayo last week, walikuja nyumbani kwangu, akanambia mama, mimi nimefika mahali ndoa imenishinda.
Very sorry. Yeah. Okay.
Kwa nini?
Yeah.
Ananiambia kwanza, kitu cha kwanza mimi sitamani kabisa, simtamani kabisa mume wangu. Nimeolewa kweli na nimekaa na mume wangu ninakaribia mwaka sasa, sijaweza kushika ujauzito.
Yeah. Very sorry.
Sawa, na kuto kushika tu ujauzito, kitendo mama mimi cha kukutana na mume wangu, mama anachanganyikiwa, maumivu.
Yeah. Yeah. Maumivu.
Kwa hiyo najikuta sitamani kufanya lile tendo.
Mm. Yeah.
Sasa kwa sababu nitakuwa namkwaza mume wangu, anaweza kujikuta anatoka nje.
Ni kweli.
Mimi nimeamua kufungasha virago vyangu, nimeondoka.
Ah, amekosea.
Sijui kama unaelewa.
Yeah.
Wapo, labda nitamleta kwako na kuhakikisha wiki hii nitakupigia simu dogo na kukuletea huyo mtu.
Yeah. Yeah.
Kweli wanawake wengine wanakimbia nyumba zao kwa sababu ya kukutana na vitu kama, na ukimwangalia kweli cheupe dawa mzuri, anajikoboa vizuri, kimepanda kimeshuka, lakini tatizo liko hapo.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo elimu hii dokta unayoitoa, mimi naamini kwamba unawasaidia watu wengi, kwa sababu matatizo mengine tunajitafutia sisi wenyewe.
Yeah. Ni kweli.
Kwa sababu mwanzo huko nilimuuliza, anasema mwanzo nilikuwa niko vizuri, nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa na enjoy kabisa, lakini sasa hivi ni kitu ambacho hakiwezekani, na hata nikifanya bado mimi mimba sipati.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa bado nafanya nini kwa mwanaume? Wanakimbia nyumba.
Okay.
Sijui kama unanielewa dokta. Kwa hiyo hichi kitu tunachokielewa kwa habari ya homoni kwamba viambato sumu kumbe vinachangia pia
Yeah, of course nakuelewa. Yeah. Kwa kiwango kikubwa sana.
kwa kiwango kikubwa kufanya mtu asiweze kupata ujauzito.
Yeah. Ni kweli.
Huko mahali kwetu kunakuwa kukavu, na wakati mwingine unakuta hata mwanaume hatamani
Ukavu ni kweli. Yeah. Kushiriki tena.
yaani kila anapotaka mafuta yako wapi, ndiyo mambo.
Yeah.
Mi nadhani kwenye hili Dr. Elizabeth,
Yeah.
hapa ndipo pale ambapo huwa tunatazama sehemu kubwa mbili kwa mwanaume.
Mm. Yeah.
Unajua kwenye changamoto ya homoni kama tulivyosema, kama kemikali zinaweza kufika kwenye damu na kukanganya homoni, kwa mwanaume tunasema tuna sehemu mbili, zipo direct cause na indirect cause.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa maana direct cause, sababu za moja kwa moja zinazoweza kumpelekea mwanaume ambaye anatumia vipodozi vya matosumu labda kusumbuka na tatizo la nguvu za kiume. Na tunaposema nguvu za kiume, naomba niliweke sawa.
Mm.
Haina maana kushindwa kutungisha tu mimba. Hapana. Inawezekana hata ufanyaji wako wa tendo sio mzuri.
Kwa mwanaume.
Yaani kwa mwanaume wewe mwenyewe tu ukijaribu kupima kiwango cha miezi ama mwaka ama kipindi fulani kilichopita na ufanyaji kazi wako wa sasa, ile tofauti unayoiona.
Mm. Mm. Mwanaume sasa hapo anahusikaje? Kwa sababu kipodozi na kipaka mimi. Mwanaume inakuwaje anakosa kuwa na nguvu za kiume?
Ndio nimesema kwa mfano ninapozungumzia sababu za moja kwa moja ama direct cause, wapo wanaume wanajichubua, tena wanatengeneza hasa mkorogo kwa ajili ya kupaka kujichubua, na mimi nimeshakutana nao.
Mm. Wengi tu.
Yeah. Kwa hiyo huyu ni yule ambaye ana zile direct cause, sababu za moja kwa moja ambazo huenda zikasababisha tatizo la moja kwa moja kwenye shida ya nguvu za kiume.
Mm. Na huyu mwingine?
Na huyu mwingine ambaye ana sababu ambazo sio direct cause ni matokeo ya mkewe.
Mm. Mm.
Kama hivi tumesema mwanamke anajichubua, matokeo yake ute unapungua sana kwenye uke.
Mm. Mm.
Hakuna mwanaume ambaye huwa anafurahia kuingia sehemu kavu kwa mujibu wa taratibu za saikolojia.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa sababu hata na mwanaume naye ana ute, si ndio?
Ni kweli? Yeah.
Anaweza akawa amekosa mwanamke, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini mwanaume anao, si ndio?
Hapa. Yeah.
Ah, ngoja nisikize vizuri hapo.
Yeah. Yeah.
Sasa kama mimi sina, lakini nitategemea ute kutoka kwako, umenielewa?
Wa mwanaume. Yeah.
Kwa hiyo naye kama amepata kutoka kwa mwanamke kwa kupitia hivyo vipodozi ambavyo anavipata, kwa hiyo naye ni rahisi pia ute wake pia kupotea.
Yeah. Yeah. Kukauka. Kwa mwanaume naomba nikuelimishe jambo moja Dr.
Mm. Mm.
Elizabeth. Ute wa mwanaume ambao kiutaalam tunaita semen ni matokeo ya kabla ya hajaejaculate, hajapandisha mbegu kwa ajili ya kuzitupa kwenye ungo la mwanamke ama mfumo wa uzazi wa mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwa kinachofanyika ndani ya mwili pale ambapo mwanaume anakaribia kilele, ni mbegu zinaandaliwa, wakati huo mfuko ukiwa umejaa ule ute.
Mm.
Kwa hiyo ute unatoka sehemu moja unapitia mbegu, alafu ndo inakwenda kujazwa kwenye sehemu ya mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sana tunapokuta ute wa mwanaume umetangulia ni kutokana na pengine labda na mihemko ya muda mrefu na kadhalika, lakini hauwezi kutosha kumlainisha mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Na ukikuta unatosha, pengine labda ni kwa sababu fulani fulani.
Mm.
Kwa mara nyingi sana huwa tunategemea ute wa mwanamke ndio unaoweza kumfanya mwanaume akapata sexual pleasure. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana uke mkavu, inawezekana pia ikawa ni chanzo cha mumewe kuto kufurahia tendo. Kwa hiyo hizi ndio zile tunasema indirect cause, sababu ambazo hazijaja moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kwa maana mwanaume anashindwa kuperform vizuri na wewe kwa sababu tu ya nature fulani fulani ambayo haiko sawa kwenye mifumo yako ya maumbile.
Mm. Dokta, umeongea vitu vizuri sana.
Yeah.
Tatizo muda nao sio rafiki. Naamini kwamba mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, ni mengi umeyasikia kutoka kwa Dr. Roger. Leo tumezungumzia viambato sumu vinavyoweza kuchochea, kusababisha kuchochea au kukanganya homoni katika mwili wako.
Kukanganya, yeah. Hormone. Yeah.
Kuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili. Tukutane tena siku nyingine, saa na wakati kama huu. Goodbye.